Vipi bwana, naitwa Kusah, naangalia zangu Mimah TV kwa ajili ya habari na vitu vingine zaidi. Sasa unachaje kusubscribe hii Mimah TV, wewe ni nani?
No. All right. I'm ready.
Kila mtu ako tayari? Ah, fresh. Kwanza nashukuru Mungu siku ya leo. Shukuru press nzima kwa kufika. Really want to thank God for this day. So siku ambayo tumekuwa tukizungumzia sana imefika. Shukuru Mayote, sisi kwa sisi. Shukuru hapa Sofire na Men in Business kwa kufanya hii siku ya leo imehappen, au sio? So mgeni wetu mheshimiwa amewasili. Mr. Romantic mwenyewe, au sio?
Yeah.
So karibisha sana mzee.
Yeah. Eh bwana, kwanza mambo nahisi yako poa kabisa eh? Nimefurahi kuwaona, lakini kingine pia mimi ndo mara yangu ya kwanza nakuja Mombasa, nakuja Diani. Lakini kingine pia nimeona I Wish au I Don't Care ni nyimbo zangu pendwa sana. Sio East Africa tu, hata Afrika kwa ujumla. Lakini nyimbo zangu zote zimeanza kuhiti Kenya. So kwa upande wangu mimi nimekuja kutoa asante, lakini pia nimekuja kutoa burudani. So kikubwa ambacho nawaomba ni support, tupeane support, sisi ni wamoja, sisi ni ndugu. Na sijawahi kuja huku, ndo the first time nakuja. Nafurahi kwa mapokezi, mmetokea wote, mko wengi, tunafurahia pamoja. So mimi niko na furaha na furaha kuwaona pia. Niwaambie tu kwamba tarehe 14 burudani itaendelea.
Naam, labda Kusah, uweze kuweka wazi tarehe 14 kitu gani ambacho kinafanyika wapi na kwa ajili ya sababu gani? Mimi natoka Nyota.
Okay, shukran sana. Kwanza tarehe 18 ni show ambayo ndio itakuwa ni show yangu ya kwanza kabisa kufanya Mombasa kwa ujumla. Lakini pia ni moja ya show yangu kubwa nayohesabia ambayo itatokea Mwanza, ambayo sijawahi kuifanya popote pia kwenye nchi yoyote ile. Lakini kingine pia itafanyika pale Tandul panaitwa Tandul.
Tanduri,
Lakini kiingilio kitakuwa ni shilingi 500 tu, na ukitaka uzame VIP tu chill pamoja ni shilingi 1000 tu. So siku hiyo ni siku ya burudani sana sana sana. Yeah.
Umeitaja kwa ukubwa sana kumaanisha kwamba ni show yako kubwa ambayo inafanyika.
Yeah.
Umesema kwa mara ya kwanza lakini nchini Kenya. Kwa nini hujaamua kuifanya kwa ukubwa nchini Tanzania before u spread into other countries, pengine Kenya na nchi nyinginezo?
Okay, ndio maana nimesema ni mara ya kwanza Kenya. Tanzania nimeshafanya, lakini naendelea kufanya pia. Mimi nimeachia EP yangu inaitwa Romantic EP, na mpaka sasa hivi ni EP namba 4 East Africa. Nafanya poa sana. Kwa hiyo mpaka ukiona watu wanakusupport na ni wa nchi zote, huwezi kumbase na Tanzania tu. Mimi Kenya ni nyumba yangu ya pili. Yaani nikitoka Tanzania nyumbani yangu mimi tena ni Kenya. So nimekuja Kenya kwa sababu ya kuwavuta watu wa Kenya, lakini pia na kuamini kwamba mimi ni mtu wao na tunaweza kuwa pamoja muda wowote pia.
Yeah.
Naam, karibu sana Mombasa.
Nimekaribia.
Kama vile ambavyo umeweza kusema ni mara yako ya kwanza.
Yeah.
EP yako umeweza kuachia na imeweza kupokelewa vizuri sana.
Yeah. Yeah.
Naitwa Faith kutoka Sawa Media. Labda uweze kutuelezea mbona ukaamua kuita EP yako Romantic?
Yeah.
Ina maana mtu wa mahabibti habibti, mahaba nini?
Mahaba.
Maanake kuna interview moja ambayo uliweza kusema kuwa kila kitu ambacho unaimba it's through experience.
Yeah. Yeah.
So labda uweze kutuelezea hiyo.
Okay. Kwanza kabisa mimi nimeanza kuwa mwandishi hata kabla ya kuimba, na sijawa mwandishi tu, nimekuwa mwandishi bora. Nimeandikia wasanii wengi, kina Nandy, kina Ruby, mpaka Alikiba ameshaimba verse zangu, wasanii kibao. So cha kwanza ambacho nakifanya, naangalia sana katika uhalisia, kwa sababu naamini mziki huu unaodumu ni mziki wa kweli. So ukifanya vitu katika uhalisia sana, vinaweza kudumu na kupitiliza hata katika malengo yako pia. Kwa nini EP yangu nimeita Romantic EP? Ukiingia kwenye Romantic EP kuko na nyimbo 5 tu. Lakini hizo nyimbo 5 ni nyimbo ambazo zote zinahusu mapenzi, lakini hayo mapenzi yako katika engo tofauti. Kuna mapenzi ambayo ni ya kubang, tuko club na Femi One. Kuna mapenzi ambayo ni taratibu, kuna Magic niko na John Drille kutoka Nigeria. Kuna mapenzi ambayo mtu mwingine atafurahia tu kusikia mashairi. Kwa nilivyosikia, cha kwanza nilichokiangalia nikafikiria hamna EP ishawahi kuitwa romantic. Lakini pia romantic ni neno ambalo mtu yote anaweza kulitaja vizuri na anaweza kulifurahia pia, kwa sababu hayo mapenzi yanadumugi. Kwa nikaona kwa sababu ni tofauti na inaweza kuwa kubwa pia, basi hii iitwe Romantic EP. So nahisi ndio sababu kubwa ya EP yangu kuitwa Romantic.
Kwenye hiyo EP yako ulitaja kwamba haukufanya collaboration na wasanii wa Tanzania kwa sababu walikuwa busy wengine, vitu kama hivyo ukiwacheki, lakini ukafanya na wasanii wa nje.
Yeah. Sure.
Je, unahisi kwamba walikuletea ustar fulani hivi ndio maana wakawa wanajaribu kukaba, kwa sababu kuingia studio ni kitu ambacho hata siku moja ama masaa fulani unaweza ukafanya? Ulitaja baadhi ya wasanii akina Harmonize na wengineo. Ulihisi vipi?
Mimi mwenyewe star. Kwa hawezi kuniletea star. Unanielewa?
Mimi sijai kuamini kama kuna mtu mkubwa ambaye ananipita mimi, ila tunaamini kwamba kuna muda na tunapishana pia. Na sijawahi amini sana kupitia mtu, ndio maana nimetoa I Wish nikiwa peke yangu na ikahiti pia. Lakini kila mtu yuko na kazi zake na huwezi kumtilia mtu maneno kwa sababu amekwambia ana kazi. So nahisi ilikuwa ni ubizi, lakini pia target yangu kubwa haikuwa pia kuwashirikisha Watanzania tu. Ndio maana nikasema Kenya ni nchi yangu ya pili. Ndio maana kwenye EP yangu hakuna Mtanzania, lakini Femi One yupo ambaye ni Mkenya. Kwenye EP yangu hamna Mtanzania, lakini Nigeria yupo ambaye ni John Drille. Lakini mimi mwenyewe na kisha Tanzania pia, so hakukuwa na haja sana wao kuwepo. Yeah.
Karibu sana Mombasani, this is Mimah TV.
Oh.
Tangu utoe hiyo ngoma yako ya EP, tumeona ulifanya kazi na Audiomack, team kutoka Marekani, na ningependa utujulishe ni nini ambacho ulilearn kutoka kwa experience, nini imekujenga, wamekujenga kivipi yani?
Yeah. Yeah, sure. Yeah. Cha kwanza kabisa nimejifunza kitu kikubwa sana kwa sababu I think sio kwamba wametuzidi sana wenzetu, lakini wametutangulia kwenye kila kitu sana. Mimi walinicheki maowner wenyewe wa Audiomack Marekani, na Tanzania wamechagua wasanii I think watano tu, na mimi nikiwepo mmoja wake. Cha kwanza nilichojifunza kwao ni kwamba kila kitu kinawezekana ukiamua kupambana. Ndio cha kwanza nimejifunza, lakini kingine pia unapofanya kitu chako usiangalie tu watu wa mbele wanaokutazama. Kuna watu wako huko nyuma pia wengine wanakutazama kwa jicho lingine pia. So kikubwa ambacho nimejifunza ni kufanya kazi kwa bidii na kufanya kazi bora kila siku.
Na uliweza kuimba ile ngoma ya Unaniua kama sijakosea, Utaniua.
Utaniua. Yeah.
Sasa unahisi kwamba anti anakuua labda na mapenzi ama je, anti ni muuaji vile?
Yeah. Unajua sasa hivi mziki ni kama jeshi. So ukitaka kuingia kwenye mziki lazima uwe na mbinu za kupambana na hao watu ambao wapo. Unaangalia mbinu zenyewe ziko katika maneno, ziko katika kuwatengenezea watu attention ya kupokea nyimbo zako. So si kila nyimbo ya mapenzi itwe baby nakupenda, baby nakupenda sana. Sometimes unafikiria kitu ambacho kiko nje ya huo mchezo kwamba huu utaniua, utaniua vipi? Kwa sababu nyimbo yenye kwa hii utaniua hiyo sio usingeniuliza pia. Kwa hiyo ni nyimbo ya mapenzi na inazungumzia tu kwamba yani mwanamke ayo mapenzi yamezidi, sasa akizidisha ataniua.
Na kama mshaikuwa into any studio session so far na anti, I believe kwamba bado mko kwa relationship.
Ah. Yeah, sure.
Na kuna kitu labda amewahi kucorrect, labda kama unaandika lyrics zako vile, ashaikuwa supportive in that?
Ya, mara kibao, mara kibao kwa sababu ndo mtu wangu wa karibu sana ambaye niko naye, na mimi huaga mziki wangu muda mrefu sana naufanyia nikiwa nyumbani kwangu.
Naam, Kusah, sidhani kama atakuwa amevuka mpaka kuhusu Ruby.
Usivuke twende.
Tukiweza kutazama kuna nyimbo ambayo alianza kutoa, akaweza kusema kuwa ex wake ameamua siku hizi apake rangi ya mbuyu, mabuyu, ni mabuyu ama mbuyu.
Yeah. Ubuyu.
Na hiyo time ulikuwa umepaka hiyo rangi, ilikugusaje kaka yetu?
Speaking of Ruby, kwanza ni mama mtoto wangu nimezaa naye. So mwanamke unapozaa naye anakuwa ndugu yako, na usipomheshimu mwanamke hata mama yako huwezi kumheshimu pia. Mimi siwezi kusema imenifikiria vibaya kwa sababu mimi ni msanii naimba. So ukiona Ruby kaona paka rangi yangu maana yake nafanya vizuri na trend pia ameionaje. Sina naelewa, kwa hiyo niichukia tu kwamba ni kitu kizuri, na ukiacha tu Ruby kuna wanawake wengi pia waliniona. Na nafanya vitu sio sometimes hii nipendeze tu. Nafanya hivi tu ili pia watu waone na waongee kama hivyo. So kwa upande wangu nilifurahi kwa sababu aliniona pia mtoto wangu.
Anti wanashika simu zako kweli? Nakishika kwenye DM ana reply ama ni wewe mwenyewe?
Kulipaya lipaya anachunguliaga tu. Ila anashikaga sana.
Kusah, ni Van TV Media hapa.
Yeah bro.
Nimeangalia kuna kwenye comment section kwa video yako moja hapo, kuna baadhi ya wasanii wako walikuwa wanaomba kama ingewezekana ufanye collab na kina Rayvanny nini, unaweza kuzia nini kitu kama hilo?
Yeah. Mimi naheshimu sana wasanii wa nyumbani kwetu. Naheshimu kila msanii, yani anapotoka popote pale Nigeria wapi, kwa sababu najua hustling za huo muziki. Anajua hata yule Rayvanny kabla ya kuwa hapo alikuwa nani pia. So heshima yake lazima nimpe pia. Lakini kila kitu ni mipango. Mimi sifanyi kitu kwa sababu tu Rayvanny kwa karibu naye, sasa nikimpa hii nyimbo ataingiza haraka haraka. Nafanya vitu kwa target zangu kwamba nafanya kitu na huyu hapa kwa sababu ya kesho yangu. Nimefanya nyimbo ya Magic kwenye EP yangu ya Romantic EP. Nimefanya John Drille, lakini msanii ambaye alikaa nyuma bila muda mrefu sana bila kutoa nyimbo. Yaani nimefanya nyimbo kila mtu alikuwa anashangaa, mbona jamaa kafanya nyimbo na huyu msanii, ila ametoa nyimbo jana na ina hit sasa hivi, ndio My Friend. Na hit inafanya poa, so sifanyi tu ili mradi, nafanya kwa target. Kama nyimbo itamhusu Rayvanny na nitahisi target yangu kwa Rayvanny, basi nitamtafuta. Yeah.
I wish.
Kusah, tukiangalia katika nini usanii, kila msanii huwa anakuanga na fan base ama anakuanga na labda page yake, alafu huwa inalipa sometimes.
Yeah. Yeah. Okay.
Na tukiangalia wewe kisasa, katika labda Instagram page yako, kuna labda msanii amekureach out kwa DM, labda mpige kazi ama via any emails?
Vitu kama hizo.
Yeah, nyingi tu. Lakini ni za nje sana, hasa Nigeria na Marekani pia.
Kuna time ulisema kwamba wasanii wanalipwa hela kidogo sana, mwanzo ukasema wewe unafaa ulipe pesa nyingi sana, milioni kama 5 hivi. Sijui hii ambao una perform this weekend umelipwa donge nono hivi.
Kwanza kabisa mimi napenda sana kazi. Sijasema kwamba wasanii wanalipwa hela ndogo kwa sababu sijui kipato cha mtu na kipato cha mtu mimi hakinusu sana. Naongea tu kwa upande wangu. Mimi nafanya kazi kwa bidii sana na hata kidogo ninachokuwa nakipataga na kuwa nawekeza kwenye kazi yangu. Ila tu ukiniona nimekaa nikusa niko mbele tu hapa unaweza ukachukulia poa, lakini niko na watu wengi nyuma yangu na wanafamilia. So ilifika time nafanya show milioni 3, milioni 2, milioni 4. Alafu ukirudi ile show mkiga ile hela mkigawana, unakuta mtu kapata 300,000, huyu kapata 100,000, ukifika nyumbani haitoshi. Ukiweka mafuta kwenye gari, ukienda kuvaa nguo haitoshi. Sasa huwezi kufanya kazi kila siku ambayo haina faida wakati unaipotezea muda mwingi sana. Kwa hiyo ambacho mimi nimekifanya nilipandisha tu dau langu la kufanya show, na show ambayo naifanya kesho kutwa nimelipwa hela nzuri sana, na niwaambie tu kwamba niko peke yangu hapa, lakini nimekuja na watu 7 nyuma yangu. Sasa watu 7 wanalala, wanakula, wanasafirishwa, wanafanya kila kitu. Sana ujue thamani yangu ni kubwa kiasi gani.
I Wish ni nyimbo ambayo iliweza kupokelewa vizuri sana. Labda uweze kutuambia unadhani ilikusaidia kivipi na ni nchi gani ambayo unahisi ilikusupport sana kwa nyimbo ya I Wish?
Kwanza kabisa naipenda sana nchi yangu, lakini Kenya iliongoza sana kunisupport kwenye I Wish, na namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo, kwa sababu siamini kwamba kuzaliwa Tanzania tu ndio mimi Kenya sio ndugu zangu. Mimi naamini East Africa kote ni kwangu, nikienda Kenya naweza kuishi, nikienda Uganda naweza kuishi. So niwape hongera wa Kenya sana. Lakini pia I Wish imenitoa, imebadilisha maisha yangu kutoka kwenye 0 mpaka kwenye 10. Yaani imeongeza kitu kikubwa sana kwenye maisha yangu na maisha yangu na biashara zangu, na wasaidia wazazi wangu na wasomesha wadogo zangu kwa ajili ya hiyo hiyo I Wish. Na imenipa mwongozo wa kufanya vitu vingine pia kwa ukubwa na kuamini kwamba kila kitu kinawezekana. So I Wish ni nyimbo ambayo imenipa faida kubwa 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 sana sana. Yeah.
Kusah, tukiangalia pale kwa IG bio yako umeandika Bumbuli na alafu umeweka flag ya Tanzania.
Yeah. Bumbuli. Ya Tanzania, yeah.
Je, yani mbona uko inspired sana na probably hiyo bio yako?
Bio Bumbuli.
Mbona umeamua kuandika Bumbuli?
Okay.
Yeah.
Mimi kwanza nimetokea katika familia ya kawaida sana. Siwezi kusema kimaskini kwa sababu maskini wale ambao wanakosa hela ya kula. Nimetokea katika familia ambayo kawaida sana. Mimi nimesoma kuanzia darasa la kwanza hadi form 4, kwetu hakuna umeme, hakuna nini. Mamangu yuko mwenyewe anapambana kufanya biashara hadi anauza pombe, anafanya nini ili sisi tukue na maisha mengine yaendelee. Lakini sehemu ambayo nilikuwa natokea ilikuwa inaitwa Bumbuli. Na hiyo sehemu mimi nilikuwa nishaanza kuimba before, lakini hakuwahi kutokea msanii hata mmoja na sikuwahi kuona hata mic. Kwa ilikuwa nakuwa tu nikiamini kwamba mziki upo, naendelea kufanya mziki, lakini watu wote ambao nilikuwa nimekaa nao wamenizunguka, asilimia karibuni 80 walikuwa hawaamini kwamba unaweza kutokea Bumbuli na ukafanikiwa ukawa msanii mkubwa. So nilipokuwa niko Dar na napambana kwa ajili ya mziki wangu, cha kwanza nilikuwa nawaza kuhusu nyumbani, kwanza ni prove wrong kwamba hawa jamaa hii kitu inawezekana itakuwa. Kwa mimi nimetokea Bumbuli na sitabadilisha, nitabaki kuwa Bumbuli na nitakuwa mkubwa pia. So Bumbuli ni sehemu ambayo nimetokea na naipenda sana sana.
Kuna video ulifanya, I think Wema Sepetu ndo alikuwa like vixen hapo. Sasa mlikuwa mnabusiana hapo, mnashikana shikana. Sijui kama wajua watu wengi walikuwa wanasema kwamba unatumia Wema Sepetu maybe kutoka hivi, ama ilikuwa affectije katika familia yako?
Hamna. Wema Sepetu ni rafiki ya mke wangu sana na ni rafiki yangu pia, ni shemeji yangu na mheshimu sana. Ukiona na support kitu ni kwa sababu ni kizuri na amekipenda pia, na hajawahi kuwa vixen wangu. Mimi video yangu ya Wish ndio video namba 1 East Africa ambayo ina wasanii wakubwa wengi. Ina wasanii wakubwa karibuni 10 na wote wana followers sio chini ya milioni 5. So kwa upande wangu ilikuwa ni kitu kikubwa, sio Wema Sepetu, sio Shilole, sio Jackie Wolper, sio Irene Uwoya, sio Zamaradi Mketema, Aunty Ezekiel, wote mimi nawaheshimu na nawapenda sana. Hamna chochote kibaya.
Umeweza kurelease EP ya Romantic. Je, tusubirie labda album nyingine hii mwaka kabla the end of the year?
Ya nimerelease huu mwaka sitatoa project nyingine yoyote zaidi ya romantic. Labda management ipange na iamue, kwa sababu kuna mipango fulani inatokeaga papo kwa papo. So ikipanga management iwe hivyo itatokea, lakini nimefanya nyimbo 5 na nina imani kwamba hizo nyimbo 5 zinajitosheleza sana mimi kumaliza mwaka, na ishaanza kuachia video utaniua, kwa hiyo itafuata video nyingine mpaka video itakapoisha. I think mwaka utakuwa umeisha na nitatoa album mwakani inshallah.
Naam, Kusah, kuna issue ambayo imekuwa ikiendelea sana kuhusu wewe na baby mama wa kwanza ambaye ni Ruby.
Naam. Yeah.
Inasemekana kuwa hajakupatia fursa ya kuwa na mtoto. Sasa inakaaje hiyo mpaka saa hii? Je, ulimwona lini mtoto wako?
Mwisho ama mna mazungumzo na anti anaichukuliaje?
Okay. Okay. Mi sipendi sana kuongelea mambo ya familia kwenye media. Lakini wanasema maisha ni kupanga na kupanga ni kuamua. Ukiona kitu kimekaa vibaya na hakiko sahihi sana, usitaki kukitilia uzito kikiendelea kuleta shida katika familia au kitu kingine. Mimi na mzazi mwenzangu tuliachana, lakini hatukuachana sawa. Na I think yeye alihisi mimi sitafanikiwa tena na sitafanya huu muziki wangu tena wala sitafika hapa nilipofika tena. Ila Mwenyezi Mungu ana mipango yake. So unapokuwa unafikiria vitu katika negative, afu vikaja vikageuka vika positive, huwezi kuwa na hiyo furaha, lazima utakasirika. So I think kuna hiyo chuki iliingia kati, lakini mimi simchukii pia. So ilifika time mimi nikimtaka mtoto wangu nikimuulizia inakuwa ni matusi, natukanwa hadi mama yangu na nini. So nikaona kama huyu mtoto ambaye tumemzaa sisi wenyewe anaweza kufanya tuvunjane heshima, haina haja ya kufanya hivyo kwa sababu huyu ni mama yake, mimi ni baba yake. So acha mama yake nimpe nafasi aishi naye, alafu ikifika time ambayo amefikisha umri wa kuwa na baba, basi atakuwa na baba kwa sababu hamna ubaya wowote. Yeah. Lakini si kwa nia mbaya.
Ulipoanza ulikuwa unaandikia wasanii wengi mziki. Najua wengine maybe sasa ni wakubwa sana kimziki. Alafu inasemekana kwamba kuna wengine iliwatoa, ndio hiyo ngoma ambayo uliwaandikia ndio iliwatoa na wao kukulipa. Unaweza maybe wataja ama waambie kitu.
Kitu ambacho watu wanahisi kwamba kulipwa ni pesa tu. Kuna kulipwa kwa njia nyingi na kila mtu ana ndoto ya maisha yake. Huenda hao hao niliowaandikia ambao wanasema hajalipa hela kubwa, labda nyimbo zao zilifanya mimi watu wengine wakanijua pia. So tulibadilishana mashabiki. Lakini kitu kingine pia mimi siangalii katika pesa sana mwanzo, nilikuwa naangalia katika malengo yangu. So nimeandika nyimbo labda Nandy, Ben Pol, sijui nani, wote nilikuwa naandikia kwa target. So katika sekta ya wale watu ambao walikuwa wanaandika bila kulipwa vizuri, mimi sikuwepo hata kidogo. Mimi sijawahi kulalamika wala kusema hivyo kwa sababu mpaka nafanya kazi na mtu tumeelewana na tuna makubaliano, so siwezi kufanya kazi from nowhere. So mimi sijawahi kulipwa vibaya.
Naam, asante sana na karibu sana Mombasa.
Nashukuru sana na nimekaribia.
Tukiruka upande mwingine tunamuona Mr. MIB.
Yeah.
Na sisi kwa sisi team. Ni mapromoters ambao wameweza kuleta kutoka Tanzania.
Tanzania, yeah.
Naam, labda kama maneja wake Stevo Simple Boy, imekuwaje ukaamua kuleta Kusah?
Kusah tulianzaga tukuongea kitambo sababu nilikuwa napenda nyimbo zake, say all the way from back then. So I was his fan. So nikasema siku moja nami pia tamleta Kusah nchini, na time has come. Maybe kumanage Steve maybe ime make it more possible kufikia watu wengi sababu right now I'm also known a lot. So tukakuja pamoja na sisi kwa sisi, CEO hapa Mayotte, alafu tukakuja na director wa Sofa hapa DJ Cartwright, na kikafanyika tu.
Sisi kwa sisi wasemaje kuhusu kuleta msanii mkubwa ambaye unajua ni si hela kidogo?
Yeah.
Yes, umevunia pesa ngapi hivi? Labda umetumia pesa ngapi hivi kumleta msanii Kusah?
Unajua kusema nimetumia pesa ngapi, unajua tu tumetumia pesa nyingi, lakini number one, what we can say is Tanzania and Kenya, we are one. Sote ni East Africa. Hata kwenye function ikianza yapigwa national anthem ya Kenya mwanzo, halafu yapigwa East Africa. That means we are all one. So ile kuleta brotherhood, na tukiangalia saizi Kusah is trending right now. So sisi unajua si wanabiashara, as event organizers unaangalia huu nani saizi yuko kwenye market. So kwa vile ametoa album yake ya Romantic right now ina trend, I wish ili hit kabisa Kenya nzima, you understand? Na mafans pia ukiangalia baada ya kila event tunauliza mnataka nani next, wakatuambia they want Kusah. So we deliver what the fans want. So saizi ni kuambia watu ya kwamba on Friday, that is tomorrow, we're going to be live at Tandoori Club in Diani Beach, na kiingilio itakuwa ni 500 na VIP ni 1000. Courtesy ya MIB, Maka Events, Mayotte Discovery, Sofia, sponsors ni wengi sana, tushukuru. Alafu on Saturday we'll be in Malindi for the very first time. Malindi hawajaiona show kutoka wakati wa corona mpaka saizi. So the anticipation is so big. Yesterday we were there doing road show. Tulifanya road show jana kubwa sana huko Malindi and watu wanataka kumuona Kusah. So White Moon iko ndani ya Lawfords. White Moon Beach Club at Lawfords. Let's meet this Saturday. Let's make it big, guys. Inaitwa Romantic Fiesta Beach Party. It's live with Kusah right here. MIB, Maka Events, Mayotte Discovery, Sofia, Lawfords Hotel, Karibu Palms Resort. We thank you.
Acha niulize swali kwa manager Steve-O. Nini unajua sisi tunajua umebase sana Nairobi na tunaona uleta Stevo Simple Boy bado Diani na sasa hivi bado umeleta Kusah Diani.
Inawezekana kwamba maybe you are shifting from Nairobi to maybe
Mbona part time.
Okay, mi ni mwanabiashara, alafu hii biashara yetu you don't only venture in one place yani. Okay, pia napomleta msanii mwingine huku nimekuja kumtengenezea Steve mazingira mazuri ya kuwa mtu mwingine mkubwa, sababu mliona Sayana is the top most played artist in South Africa na right now ako number 30 Afrika mzima, ile song yake ambayo ilitoka juzi na why. So I'm trying to build him ile mazingira mazuri ya kazi, alafu pia connection, alafu maybe in future and I want to be the biggest promoter in Africa. So yeah, I'm out here for work, man. Money. Yeah.
Sasa labda neno la mwisho kwa mashabiki zako.
Cha kwanza tu niseme nimekuja hapa, nimekuja kwa ajili ya pesa kweli, lakini pia nimekuja sana kwa ajili yao na hakuna wao bila mimi. Nimetoa Romantic EP, ni EP ambayo imeshiba, ina nyama nyingi na ubwabwa na kila kitu. Yaani ni EP ambayo ukisikiliza huwezi hata kujua unachagua ngoma gani, na nina uhakika huo, sijisifii. Lakini kingine pia wao wamekuwa na mimi since day one. Kwa hiyo nachoomba ni support wao, ndo mabosi zangu na hakuna mimi bila wao. So mimi nawapenda sana. Yeah.